Bila shaka kila mmoja yuko poa. Aya, nilitaka tufanye analysis kiasi eh? Tuangalie analysis baadhi alafu tuone kwamba tunafanyaje. Tumefanya nadhani ilikuwa sijui siku gani, kama sio Jumatatu tumefanya analysis na baadhi ya pair zimeheshimu kile ambacho tulikuwa tunakifanya au tulichokifanya ile siku. Bila shaka watu walizifuatilia kwa kina. Walizifuatilia kwa kina namna ambavyo zilitembea. Sasa leo ningependa tufanye analysis tena kwa wakati mwingine tena tuone kwamba tunaweza tukapata vitu gani vingine. Hapa kwenye screen yenu nadhani mnaona chati ya USD JPY ambayo ni 15 minute, eh? Ni USD Japanese yen. Lakini kuna mashaka kidogo ya hii point ambayo tunayo, tunaweza tukapata hunting kidogo hapa juu. Kwa riski yako kama umechukua hii setup, nadhani nimeituma kwenye group, tunaweza tukapata hunting kidogo katika hili eneo hapa juu kulingana na market ilivyokaa. Tukapata hunt kidogo katika hili eneo. Kwa wale ambao wanaweza wakaichukua riski katika haya mazingira, wanaweza akawa wameingia na mimi, lakini SL hapa katika haya mazingira kama umeweka nearby hii haya maeneo hapa, unaweza ukakutana na kitu cha namna hii kwamba ukakutana na hunting kiasi katika hili eneo, ukapata na hunting kidogo, then market ikaenda. Kwa kama unacheza na SL zako, ucheze vizuri katika hili eneo. Tunaweza tukapata liquidity sweep katika hili eneo kiasi kabla ya hii market kwenda chini. Kwa nini tunaiangalia sana kwenda chini katika maeneo haya? Tunakuwa tunaona katika hili eneo wakati hii market inapanda, ni kweli itengenezea break of market structure. Licha ya kuitumia hii, unaweza ukatumia hii ambayo tunasema ndani yake kulikuwa na flip ambayo ilikuwa katika hili eneo kwenye hii. Ukienda kwenye time frame kubwa utaenda kuona kwamba imetengenezwa na candlestick kadhaa katika hili eneo, ndio iliyokuwa imetengenezwa hapa, then imekuja kuvunjwa. Baada ya kuja kuvunjwa, imevunjwa both side, imekuja kuvunjwa hapa chini kiasi kwa kutumia pips chache sana hapa. Lakini hii market wakati inarudi imekuja kuvunja tena previous hapa, imetengenezea break of market structure. Tulitegemea hii price wakati inatoka huku juu, hii price inge hold katika hili eneo hapa. Tulitegemea kwamba hii inge hold hapa, lakini mwisho wa siku imekuja kuvunjwa. Kwa hiyo tunakuja kupata a generalized market, tunasema market shift ambayo tunasema ni change of character katika hili eneo. Kwa nini sijaiweka hii kama change of character katika hili eneo? Tunasema hiyo tunasema ni simple au tunasema ni partial structure ambayo nimeiandikia hapa PS ni partial structure breakout. Yani ni structure ndogo sana ambayo tunasema ni minor structure breakout ambayo tunayo hapa. Tunasema ni partial structure ambayo ni structure ndogo nyepesi sana kuivunja. Kwa hiyo hiyo tunachukua kama partial structure ambayo tumeivunja hapo. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba maeneo ambayo tunayo ambayo ilikuwa ni structure ambayo tulikuwa tunaiangalia ni hii hapa ambayo tumepata break of market structure au tumepata structure iliyovunjwa, lakini kwa sababu tulikuwa kwenye upward, tulikuwa kwenye up move, upward trend. Kama tumevunja kitu cha namna hii tunasema tumepata nini? Tumepata change of character kwa sababu tumevunja major structure katika hii time frame ambayo ni 15 minute katika hii point hapa. Kwa hiyo hii tunasema ni break of market structure. Kwa katika hili eneo hapa juu, katika eneo la hapa juu tulikuwa na liquidity ambazo tulikuwa nazo katika hili eneo hapa juu, katika hili eneo tulikuwa na liquidity kadhaa ambazo tulikuwa nazo hapa. Tulikuwa na hii liquidity hapa imechukuliwa, hii market ikaretrace ikabaki again hapa juu kwa sababu tulikuwa na liquidity ambazo ziko hapa. Sasa kuchukua liquidity zote hapa ndicho kitu ambacho nakiona kwamba hii market ili imalize liquidity zote zilizopo hapa, tunaweza tukapata liquidity sweep katika ikaja katika hapa. Kwa wale ambao wameingia according to hii analysis hapa, usitegemee kuweka stop loss yako katika hii engo hapa. Kidogo tunaweza tukapata sweep hapa juu, tukapata hii sweep, then market ikaja katika direction hii hapa. Kwa wale ambao wameingia hapa, take care kwa hicho kitu ambacho nakiongea hapo. Lakini kwa wale ambao bado hawajaingia, wanajua namna gani unaweza ukacheza na risk zako, kwa sababu kwenye market tunasema Ili uweze kupata faida lazima uangalie kwamba ni namna gani unaweza ukafanyaje ukaingia sokoni na ukariski kiasi gani, kwamba reward na riski yako unaichukuaje kulingana na mtaji ulionao. Kwa hiyo riski kile kulingana na kile ambacho kiasi unacho. Ndio maana sometimes we end up sending setups in our groups, kwamba tunatuma kwenye group humo tunatuma analysis ili watu wapate kuzitumia, lakini kama hauna knowledge hautaweza kuzitumia, kwa sababu unahitaji knowledge, inahitaji uelewa ili upate kufanyaje kuzichukua hizo setup. Mwisho wa siku mtu anaweza akatuma setup na ukaingia, kwa sababu umeingia kwa sababu imetumwa kwamba hii inaenda huku. Ni kweli inaweza ikaenda, lakini inaweza ikageukia hapo ilipo. Sometimes no, inaweza ikafanya hunting kiasi alafu ndo iende katika direction hiyo. Kwa hiyo you have to be knowledgeable enough ili kuweza kuchukua hizo setup ambazo zinatumwa kwenye group. Baada ya hapo, huyu alikuwa ni USD Japanese yen, tunasema ni USD Japanese yen. Sasa ni kitu gani ambacho labda tunakiona kwa pair nyinginezo? Tunaweza tukakiona labda kwa pair nyinginezo. Tunaweza tukaona maybe labda kwa pair nyingine. Nifanye leo, sitawasumbua sana kwa sababu nikisemaga taja, ukiona kwamba nani unaweza kaandika kwenye group tu hapo pair ambayo unataka niipitie, andika kwenye group hapo, kwa sababu naona hapo utakachokiandika hapo. Let us say labda tupitie kidogo nini. Let us say labda let us say euro Australian dollar, euro AUD, labda tumwangalie kwa kiasi chake, Euro AUD. Tunaweza tukatokea labda kwenye weekly hapa, tunaweza tuka nani hapa, tukaangalia katika hili eneo hapa Euro Australian dollar. Ukimwangalia katika mazingira ya namna hii, ukimwangalia huyu katika haya mazingira hapa, unakuja kuona kitu cha namna hii kwamba unachokiona kwenye time frame hii ambayo ni ya weekly, unaona kitu cha namna hii. Kwanza moja, unakuja kuangalia kwamba yupo kwenye upward trend, lakini trend yenyewe alikuwa anatembea as a running channel ya namna hii, alikuwa anatembea kama anatengeneza running channel ya namna hiyo. Kuna watu ambao hawaoni hiyo, acha tuiongeze kiasi, labda tu tuweke hii. Anatembea kutengeneza hiyo ni kama running channel ambayo ameitengeneza hapa, sawa sawa. Kwa it means anytime huyu jamaa anaweza aka prove katika hii time frame kwamba tunaenda kufanyaje, tunaweza tukaanguka huku. Lakini tufanyaje ili tuanguke huku? Lazima tupate kitu ambacho tunasema ni market structure katika hii point ambayo tunayo hapa juu. Tupate kitu ambacho tunasema ni market structure, a reasonable market structure ya kutupeleka chini. Sawa sawa. Ingawa kwenye time frame hii tunaweza tukawa hatujaonyeshwa ile market structure, lakini kwenye time frame za chini kukawa na market structure katika hii point ya hapa ambayo inatuonyesha kabisa kwamba hii market inaenda wapi? Inaenda chini. Lakini sasa unaingilia wapi? Ndio hiyo inakuwa ni case number 2. The case number 1 ni kujua kwamba ni hii market inaweza ikaelekea wapi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kujua sasa mimi niingilie wapi. Sasa ukija kuiangalia hii market, we was having a liquidity at this point here, kwa sababu hii ni weekly time frame. Hii pana liquidity katika hii point. Kuna liquidity hapa katika hii point hapa. Ukija kuangalia katika point hii, lazima patakuwa na liquidity kwenye time frame za chini. Kwa nini? Kwa sababu kama kulikuwa na bullish market, then ukaja ukatengeneza ukai break hii market imekuja imekuwa broken na hii candlestick ya hapa chini. Kwa maana it means kwenye time frame za chini, kwenye time frame zile za chini ambazo ni coordinate za weekly, tutapata na nini? Tutapata market breakout katika hii point hapa ambayo nimeiweka hapa. Tutapata kwamba kuna shift katika hii point hapa. Sasa je, tutapata market inside, tutapata continuation ndani ya hii liquidity, kwa sababu liquidity lazima zitakuwa hapa ndani. Je, tutapata entry katika haya maeneo ya kuja chini kwamba hii market ifanye kitu cha namna hii, ifanye kitu cha namna hii, ifanye hiki kitu, then ndipo iende chini. Sawa sawa, eh? Au Kama liquidity zote za huko ndani zimechukuliwa, manake it means tutalitest hizi liquidity ambazo zitakuwa nje ya pale market ilipovunjwa, then market end. Kwa we have two probability inside hiyo market structure tunaweza tukapata ndani yake kukawa na liquidity, lakini kama ndani zote zimechukuliwa, manake outside ya ile break of market structure, manake nje tunaweza tukapata liquidity ambazo zipo hapo nje, then tukazitumia kwa ajili ya kuingia sokoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho unapaswa kuwa nacho makini katika hili eneo. So ukija katika mazingira haya hapa, njoo kwenye coordinate ya weekly ambayo tunasema ni 4 hour, unakuja kuona kwamba ni kitu gani ambacho kipo katika hili eneo. Ukija kuangalia kwamba katika haya mazingira haya hapa ulikuwa unadili na kitu cha namna hii. Ulikuwa unadili na hiki kitu kwamba zile candlestick mbili za weekly zimetengenezwa na hiki kitu, yaani kuanzia hapa juu mpaka hapa chini, hiki kitu chote kimetengenezwa na zile candlestick mbili za weekly. Lakini sasa ukiangalia kwenye hii time frame utakuja kukutana na kwamba hii market imetembea katika movement nzuri kabisa, kwamba ilikuwa inatembea kitu cha namna hii, kwamba imetengeneza impulse sawa sawa, then correction, then imetengeneza impulse, then tunategemea correction, then itengeneze what? Impulse. Lakini if kama unataka kuswing, kuna masuala mawili hapa, namna gani unataka kuingia wewe sokoni kulingana na kwamba wewe ni trader wa namna gani. Ukija kuiangalia hii market wakati inatoka huku juu, hapa ndani pana void region, kuna region ambayo tunasema ni void region kuanzia hapa ambapo ilitengeneza impulse, kuna void region katika hilo eneo hapo kuna void region. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa utakuja kuangalia kwamba kuna imbalance ya kutosha katika hilo eneo kuanzia eneo hili hapa, kuanzia hili eneo until this point here. Hiyo tunasema ni void region ambayo imetengenezwa mpaka hapa. Hiyo tunasema ni void region ambayo imetengenezwa hapa. Sasa kama unaingiaje hapa kwenye hii market kama unaisubiri kutoka huku chini ije ikurudishe huku juu? Kwa kitu ambacho unakiangalia kwamba entry yangu itakuja kubase katika point hii. Manake hii naachana nayo hii kwamba entry yangu itakuja kubase hapa endapo hii market itakuja kunirudia kutoka huku chini kama itaenda kule juu. Sawa sawa. Lakini ukija kuiangalia kwamba hii market imekaa namna gani katika hili eneo, kama hii market ilikuwa inafanya kitu cha namna hii, kama imefanya hii ilikuwa ni correction, ya namna hii, ilikuwa ni correction, then market imekuja kuvunja chini, then tumeingia kwenye correction nyingine katika hii point, tupo kwenye correction hapa, tupo kwenye correction hii, then hii market inaweza ikafanya kitu cha namna hii. If this was A and this was B and this was C, manake hii market tunaweza tukapata continuation kwenye C hapa, then market tukavunja hapa, kwa sababu kwenye market yoyote, kwenye market structure yoyote, kwenye C au kwenye E, kulingana na kwamba structure gani unakuwa unaiongelea, whether it is a triangle or tunazungumzia au ni ending au ni kitu gani au ni zigzag, kwenye pointi zile za mwisho huwa tunapata continuation. Kwa tunaweza tukapata continuation katika haya mazingira, lakini kwenye point C au point E mara nyingi sometimes tunaweza tukapata breakout ambayo inakuwaga na fake out kwa nani, kama ni juu itakuwa itavunja kidogo juu, na kama ni chini itavunja kidogo chini kulingana na structure ambayo unayo. Lakini sasa ukimwangalia huyu utakutana na structure ambayo ipo hapa, ambayo kulikuwa na structure hapa, kwa hiyo kuna liquidity hapa juu. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakiangalia katika hili eneo ni kwamba baada ya kupata hizi structure ambazo tunazo hapa, kwamba tumepata structure ya namna hii hapa, tumepata structure ya namna hii hapa, tunaweza tukapata kitu cha namna hii kwamba if tumepata kitu cha namna hii hapa, tumepata hiki kitu hapa, na hapa pana liquidity, na hii ndo C ambayo iko hapa, then hii market inatakiwa itengeneze continuation, maana hii market inaweza ikajivuta mpaka kwenye hii liquidity hapa kupata continuation hapo, then hii market ikafanyaje? Ikashuka kwanza huku chini, manake ikashuka huku, manake kama ni pending yako bearish itakaa katika hili eneo hapa, katika hili eneo ambalo tunalo hapa.
Then after kama utanani hapo where ni wapi ambapo utaenda kudeal na target yako. Sasa utaenda kudeal na target katika point ipi? Unakuja kuangalia kwamba the upcoming liquidity ni hii liquidity ambayo unayo ni hii hapa, sio haba kutoka pale ambapo upo, kwa sababu tunasema kwa nini nimeitumia hii, kwa sababu hii ndiyo iliyo break katika hii point hapa, ndiyo iliyo break hapa. Kwa hiyo ndiyo iliyotengenezea break of market structure katika hii point. Kwa hiyo hii itatumika kama liquidity kwa sababu inside kuna OB, kuna OB hii, na hii ni time frame ya 4 hour, kwa hiyo ina nguvu yake hapa. Na ukiangalia vizuri, ukienda kwenye time frame ya dakika 15 utaenda kuona kwamba kuna flip katika hii point hapa. Kuna flip ambayo ni kubwa kabisa hii, kwa sababu kuna two candlestick lying in the same point. Utaenda kuona kwamba kuna flip katika hiyo point. Kwa hapa kitu ambacho tunakiangalia kwa euro AUD kitu ambacho tunakitegemea ni kitu cha namna hii kwamba aje angalau katika hii point aje hapa au katika point hii. Kwa utaangalia kwamba hii point tuna OB hapa, kwa mtu ambaye anaona vizuri, kuna liquidity ambayo tunasema ni liquidity hapo ambayo imetengenezwa kwenye OB. Then now ukiangalia hapa chini ilikuwa ni inside structure ambayo tunasema ni inside formation ambayo tulikuwa nayo hapo. Kwa katika haya maeneo unaangalia hii market itatokaje huku. Je, itatoka straight away, itakuwa na straight away market au itatoka ni market ambayo tunasema ni sideway? Kama ni sideway inaweza ikaishia hapa na ikaenda katika haya mazingira ya huku chini. So you have to be very careful unapokuwa unadeal na market ya namna hii. Kwa hiyo sio kuingia tu, lakini kuna watu ambao wameingia hapo, nadhani kama umeingia hapo na hapa imetokea imevunja, kwa sababu imevunja hii structure ndogo hapa, na kama imevunja manake unatumia hii kuingia kuileta hapa. Kwa wale ambao wana roho ngumu kidogo, ambao wanajua kucheza na hizi move. Kuna watu ambao wameshaingia kwa sababu hapa kuna inside formation ambayo tunayo hapa. Kwenye hii hutaona hapa vizuri, ila kwenye time frame ya chini utaona, lakini kuna inside formation hapa ambayo inaweza ikakurudisha hapa, then you go with it down. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa ukione hapo. Baada ya kufika kwenye hiyo liquidity ya hapo chini, ndipo unapoweza kuja kuangalia katika hili eneo la hapo juu. Siongelee sana masuala ya liquidity kwa sababu watu wengi wengine ni wageni kidogo kwenye hizi liquidity. Sometimes unaweza ukasema kwamba labda hii ni free pool, labda hii ni overthrow, labda hii ni kitu gani, watu wengine wanakuwa hawaelewi. So tukifika hapa ndipo tunapoweza kuanza kuangalia mtazamio wa kwamba hii market itafika kwa staili gani katika hii point hapa, itafikaje hapa. Then itakavyofika ndipo tutakapoanza kuangalia kwamba je, hii market ikihit katika hii point, whatever it will be hitting at this point here, kwamba itakapohit katika hii point, ikitoka hapa juu ikahit hapa, je, itatupa structure ya kuja katika hii point, halafu ndo tuje twende chini zaidi katika haya mazingira. Kwa hiyo itategemea kama tutapata continuation hapa, tunaweza tukaangalia liquidity nyingine huku chini ambayo tunayo kuangalia kwamba inaweza ikarudia huku chini, na tunaweza tuka trade kulingana na market inatupatia nini, kwa sababu tunasema market cycle, inside market cycle we have a market structure. Kwa hiyo tunakuwa tuna deal na vitu vingi, whether market structure au tunakuwa tuna deal na market cycle kulingana na market inatupatia kitu gani. Kwa kama itakuja kuhit hapa ikatupa reversal, manake tutakuja nayo until this point here, kwa sababu liquidity za huku njiani zote atakuwa ameshazibeba za huku, then tutakuja straight until this point here. Na kama atatoka hapa akafika akahit hapa, anaweza akatuchukua akaja akavunja hizi liquidity zote until this point here down. Kwa you have to be very careful unapokuwa unacheza na market ya namna hii, unakuwa makini na unakuwa unaelewa kwamba kitu kinachofanyika hapa ni kitu cha namna gani. Sawa sawa, eh? Kwa hapa ukiangalia hii market kwa kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia pale ni kitu cha namna hii kwamba kulikuwa na inside formation katika hii point, katika point hii hapa kulikuwa na overthrow hapa. Sijui kama watu wanajua kwamba hii market ilienda ikavunja chini alafu ikaja ikavunja juu. Kwa hiyo hii ni overthrow. Lakini overthrow hii inaonekana kwamba hii market itakuja kuiretest tu kwa namna ambayo ina move. Kama kuna mtu anaona hapa How market is moving, kwamba hapa kwenye liquidity yoyote, market ikihit liquidity ambayo ni required liquidity inatakiwa itoke impulsively. Kama ikitoka kwenye liquidity ambayo ni really liquidity, inatakiwa itoke impulsively, itoke kabisa pale kwa speed kali sana. Kama ni liquidity ambayo ni required liquidity ambayo inatumika na smart monies ambao tuna kama banks, big boys wakihiti katika hayo mazingira. Kwa hiyo tunasema inatoka very impulsively katika hayo maeneo. Lakini ukiona isivyo, manake chini yake kutakuwa na liquidity kama unavyoona hapa kwamba hapa chini kuna liquidity ambayo tunayo hapa. Tunayo hapa ilikuwa retested. Kwa hii market inaweza ikaja ikamaliza hapa kwanza kabla haijapanda kule. Inaweza ikarudi once again hapa kwamba hii market ikafanya kitu cha namna hii, na hapa imesharudi kidogo kwa sababu tayari hapa palikuwa na liquidity, hapa palikuwa na liquidity. Hii market imerudi na hii shadow. Kuna watu hawaoni hapa, kuna shadow ambayo imetengenezwa katika hii point. Imerudi kwa sababu ya hii flip, kulikuwa na flip hapa. Then kitu ambacho kinafuata hapo manake ni hiki hapa. Kitu kinachofuata hapo once again ni hiki kitu cha namna hii. Market inakuja wapi? Inakuja hapa. Kwa hiyo tunaisindikiza namna hiyo. So you have to be very very careful unapokuwa unadili na market ya namna hiyo. Nadhani nimeeleweka kwa Euro AUD. Kwa wale ambao mnanisikiliza na mko hapa, nadhani ninaeleweka vizuri. Nadhani naeleweka vizuri. Then now baada ya hapo nadhani kuna haja, kuna watu ambao wamesema niangalie volatility. Wamesema niangalie volatility hapo. Kuna watu ambao wamesema niangalie volatility. Sasa kama wanasema niangalie volatility, how can I do here? Nifanyaje hapa ili niweze kwenda nao sawa sawa? Nifanyaje hapa ili kwenda nao sawa sawa? Nifanye hiki kitu hapa. Na hii trading view yake sijaifanya vizuri kwenye hii kompyuta, sijaiweka sawa sawa. Sijui kama itakubali kwenye hii kompyuta, nadhani sijaiweka. Sijaiweka vizuri hapa, sijui kama itakubali. Na ikikubali inshallah, ikitugomea inshallah pia. Sawa sawa, eh? Sijaiweka vizuri kwenye hii kompyuta, kwa hiyo kama mtaona vitu vina leta shida. Amesema tuangalie nini huyu? Basi na shaka ni Glory, anasema vi 25 na vya 50. Tuanze na 25 ambaye tunamuona hapa tunaye, kwa sababu hapa ndo tuliye naye hapa. Ndio maana nimesema kwenye upande wa volatility kidogo trading view sijaiweka vizuri, kwa hiyo tools ukiziona zina makorokoro mengi usishangae. Sawa sawa, eh? Usishangae. Hii market it was moving like sijui ni unatumia nini kwenye kutrade, bwana Glory, lakini but ukimwangalia huyu jamaa alitutengenezea market structure katika hii point hapa. Tulikuwa na market structure katika hii point ambayo ametutengenezea change of character katika hii point ambayo ilikuwa ni shift, kwa sababu tulikuwa na hii, ingawa hii nayo inaweza ikawa ilikuwa ni inducement. Hii ilikuwa ni inducement, then kwa sababu hapa tulikuwa na impulse, then this is inducement, then this is impulse. Ni impulse kwa namna gani? Kwa sababu tumevunja katika hii point. Kuna pips kadhaa ambazo zimetokea tumevunja katika hii point, kama unaona vizuri katika hii point. Anyway, acha tukuwekea hapa kwamba hii market imevunja, kuna some pips ambazo zimevunjwa katika hii point. Kwa katika mazingira haya tunakuja kuona kabisa kwamba mazingira haya hii market imetengeneza shift once again hapa. Kwa this was impulse, inducement, impulse, this is inducement. Kwa hiyo hii tulionayo hii tunasema ni inducement, ni inducement hii. Tunasema ni inducement ambayo tunayo, ni inducement hii ambayo tunayo hapa ni inducement. Kwa ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakingoja? Ni impulse nyingine kwenda wapi? Kwenda juu. Ni impulse nyingine kwenda juu. But remember kwamba this time frame tunasema ni daily time frame, ni day one time frame. Sasa ni kitu gani ambacho Tunaweza tukakifanya katika hii point hapa sasa. Katika hii point ya day 1 tunaweza tukaona kitu cha namna hii hapa. Tunaweza tukaona kitu cha namna hii kwamba hii market kwa nini imerudi hapa, ni kwa sababu ilirudi katika hii point hapa. Kulikuwa na inside formation ambayo tulikuwa nayo hapa katika hii point. Tulikuwa nayo inside formation hapa, na kuna watu ambao walitumia hii kama overthrow, walitumia kama hii overthrow. Kwa nini overthrow? Ni kwa sababu hii market wakati inaenda huku ilikuwa na partial breakout katika hii point, ilikuwa na partial breakout katika hii point. Kwa hii inabaki kama overthrow. Then hii market inakuja huku, inakuja kuiretest, then tutategemea iende juu, iende juu. Lakini katika haya mazingira, katika mazingira haya hapa unakuja kuona kwamba tuna kitu cha namna hii hapa. You have to be very careful. Baada ya hicho kitu unakuja kuona kwamba katika haya mazingira ambayo tunayo bwana Glory, bwana G, mazingira haya tulionayo, unakuja kuona kwamba hii market imetutengenezea kitu cha namna hii kwamba hii market ipo inside ranging, kwamba hii market kitu ambacho kimetengenezeka hapa ilikuwa imetengenezwa kitu cha namna hii kwamba imetoka katika hii eneo impulsive, then correction, then impulse, then imekuja kurudi around this point here. Kwa this will be point 1, point 1 here, then this will be point 2, then we expect to be having point 3 here, kwamba tupate point 3. Na tukipata hii point 3 isipovunja hapa, hii market inaweza ikatengeneza impulse nyingine kuja hapa chini kuchukua hii liquidity ambayo itakuwa ni OB hapa katika hii OB, kwa sababu hapa tuna OB. Kwa nini? Kwa nini hii ni OB? Kwa sababu tuna shift hapa, tuna break of market structure around this point here. Kwa sasa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia kwamba tumeshachukua hii overthrow, tumeshaichukua kama overthrow. Then after kitu ambacho tunakuja kukiangalia kwamba after this overthrow, kitu ambacho tunakuja kuifuata kwamba chini yake kuna OB, kuna liquidity ambayo inside kuna OB, lakini we can't come here kama hatutakuwa na complete structure katika hii point hapa. Lakini sasa kama hii market itafika hapa na kuhit, ikafika hapa ikahit hii isivunje juu, manake itaenda kuja hapa kwenye hii liquidity. Lakini sasa tutabadili hii formula, tutakuja kuibadili endapo itatokea vinginevyo kwamba hii market ikafanya hiki kitu hapa ambacho nakuonyesha sasa hivi hapa. You have to be very careful unapoichambua market. Hii market ikivunja hapa, sawa sawa, na ukiangalia hapa kuna equal low, kuna equal low ambazo zimetengenezwa katika mazingira haya. Kwa market ikibreak hapa, ukija kuangalia kwamba kulikuwa na hii ambayo imevunjwa hapa, then market imekuja kuvunja chini huku, imekuja hapa chini, then market ikaenda, then ikarudi hapa juu. Tunategemea hii iendelee ku hold price kama ilivyo hold hapa, price ikarudi chini. Kwa tunategemea kama itashindwa ku hold hapa, hii market ikavunja hapa, kwa hiyo hii tutakuja kuitumia kama overthrow, manake hii market itarudi kwenye hii structure, then tutaendelea kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa mission, the mission you have this time, mission ambayo unayo kwa muda huu ni hii hapa. Mission ambayo unayo kwa V25 ni mission ambayo ni hii hapa. Nadhani ni kuonyeshe mission ulionayo. Mission ulionayo kwa sasa kwa muda huu ambayo inaonekana kwenye hii time frame ya day 1, ambayo inaonekana hapa kwenye day 1. Mission ulionayo kwanza ni kumfikisha katika hii point, katika point hii hapa. Hii point kumfikisha kutoka hapo alipo mpaka katika hii point. A lot of pips, kuna pips nyingi sana. Kwa umfikishe kwanza hapa kabla haja confirm, kwa sababu hapa you will be dilemma. Utakuwa dilemma kama uliingia huku, manake inatakiwa uwe ume break even katika hayo mazingira hapo. Alright? Then now kama utakuwa na mazingira ya namna hiyo hapo, kama utakuwa na mazingira ya namna hii, kama utakuwa ume break even hapo, kama atavunja huko inshallah, lakini kama huku njiani atakuja kurudi huku, manake utakuwa hauna bahati na BE yako hapo itachukuliwa. Lakini mpaka afike huku juu, manake katika mazingira ya time frame za chini utakuwa umepata BE nyingine ya kuisogeza huku, ili angalau ufunge na partial profit ambayo utakuwa nayo sokoni. Kwa mazingira hayo hapo unapaswa kuwa nayo makini katika maeneo haya hapo wakati unafanya analysis zako. Kwa hiyo sasa hicho ndo kitu ambacho ulipaswa kukifanya kwenye hii time frame. Let us go tuone kwenye time frame ya coordinate ya day 1, tuone hapo pana nini.
Kwenye coordinate ya day 1 ambayo ni 1 hour. Tuone pana nini hapo, hii market inatakiwa itupatie kitu gani hapo, tunaweza tukaona hapo. Tunaweza tukaona. Sasa ukiona hapa the mission is not over. Mission yako haijaisha bado. Mission yako bado ni ndefu. Ukija kuangalia kwamba maeneo ambayo tulikuwa tunayangalia ni haya, lakini kuna supply area, kuna supply area katika hayo mazingira, na ukija kuangalia katika mazingira haya haya unakuja kukutana na kitu cha namna hii hapa. Umekuja kuona kwamba hii market ime break katika haya mazingira, imevunja katika hili eneo, sawa sawa, eh? Then hili eneo limekuja kuvunjwa chini huku, maanake ilishindwa kuhold hii price huku. Then hii market imekuja kuvunja hapa juu. Kwa this one will be remaining as an overthrow. Ita remain kama overthrow. Lakini kabla haujajaji hii, kuna eneo la namna hii hii liko hapa chini, liko hapa chini. Kwa hii market, kwa wale watu ambao bado hawapo ndani wanaitathmini hii market, hii market entry yake inatakiwa iwe hapa chini. Kwamba hii market inapotoka hapa inatakiwa ije hapa, alafu niende nayo wapi? Niende nayo kule juu. Kwa hii ndo namna halisi ambayo namuona namna ya ku play out with what with volatility V25, namna ya kucheza naye sokoni. Kwa hiyo entry ambayo tunaiona sahihi hapo ya kuwa naye huyu jamaa ni kufanya kitu ambacho nimekiona hapo kwamba hii market tumeiangalia kwamba target yetu ni kuja nayo hapa, lakini where to enter ni kuja naye kwanza katika hii point hapa, aje katika hii point hapa. Hapa ndani yake unaweza ukaitumia kama overthrow, lakini ndani yake pia kuna flip, ndani yake kuna flip, na nilishaelekeza namna ya kutumia flip kwa kuingia, namna ya kuingia kwa kutumia flip nimeshaelekeza mara nyingi sana kwenye hizo meeting ambazo tumezifanya. Kwa kama ni flip hii, unategemea hii market irudi hapa, kwa sababu isha confirm hapa, isha confirm na hapa. Kwa hii market irudi hapa, na kwenye flip tulishasema inakuwaga na market inakuwaga na retest mbili. Kwa hiyo hii imetumika kama micro retest, then itarudi kama round, na kama itarudi kama round then tunakuja kwenda nayo wapi? Kwenda nayo hapa kama target baada ya kutoka naye katika haya mazingira hapa. So this is what I see on V25 kwa kwenye time frame ya namna hii. Labda kama kuna mtu ana swali au ana kitu kingine cha kuongezea hapo, unaweza ukaandika kwenye group hapo ili nikuruhusu hapa, ili nikuruhusu uweze kuongezea chochote. Lakini ninachokiona kwa V25 ni hicho ambacho nimekisema hapo. Nimekisema hapo na imani kila mmoja anaenda kukifanyia kazi vizuri. Anaenda kukifanyia kazi vizuri na atakielewa vizuri. So let us go. Mtu amesema vingapi? Amesema vingapi? Vi 50 mwingine nadhani ni vi 50. Vi 50 hapo nadhani amesema hivyo. Nadhani amesema hivyo vi 50. Vi 50, atakuwa huyu mtu atakuwa yupo ndani kwa sababu ya namna ambavyo amekaa. Kuna market nyingine inaweza ikakaa katika mazingira ambayo we mwenyewe unapaswa kuwa ndani, sio kutafuta entry. Kuna market ya kutafuta entry na kuna market ambayo kama umeshaachwa umeachwa, yaani hautafanya kitu kingine chochote. Ukiangalia hii market inakupa vigezo vingi sana vya eza kuiacha au kuwa ndani. Unaangalia hii market ilishawahi kukutengenezea kitu cha namna hiyo, kwa hiyo ilitakiwa uingilie katika haya mazingira hapa. Then hii market ilishawahi kukutengenezea hiki kitu, then ulitakiwa uingilie hii kama ni overthrow ya namna hii, kwa sababu hii market ili break hapa ikaenda juu, then ika break chini. Kwa hiyo hii ilikuwa inatumika kama overthrow, ilitakiwa uingilie hapo. Then hii market unakuja kuangalia kwamba hii market imetengeneza kitu cha namna hii, kwamba ili break hapa, kulikuwa na liquidity ndani hapa, palikuwa na liquidity hapa, imeenda imekuja kuretest. Sasa hapa kuna mawili, inaweza ikaja kuvunja hapa. Sasa kama inavunja hapa, unakuja kuziangalia liquidity ambazo tunazo hapo hapa juu. Kuna liquidity ambazo tunayo liquidity engineering hapo katika hiyo point hapo. Kwa hiyo katika point hii kumbuka this is day one, eh? This is day one. Kwa hiyo unaweza ukapata market ambayo inaenda katika haya mazingira, then inakuja kupata hapo. Market huwa haiendi straight away. Market tunasema ni wave like structure inapokuwa ina move. Kwa wale watu ambao wamesoma soma biology na wanaielewa, kuna ukuaji ambao ni wa insect ambao tunasema ni formation of Instas, tunasema market inakuwa ina move in instas form, kwamba inakuwa inaenda inatengeneza kitu cha namna hii, inaenda ina form na sometimes tunasema kuna nani fulani ambayo tunakuwa tunaitengeneza katika haya mazingira. Sorry, I was nilipigiwa simu na mtu hapa, samahani kidogo. Then katika haya mazingira tunasema kama labda kwa mfano ukuaji wa insects, labda kwa mfano tunaweza tukamtumia kama panzi. Panzi anatoaga gamba lake, kwamba akitoa gamba, akiwa na gamba gumu anakuwa katika sehemu hii, maanake ukuaji wake unasimama, lakini akitoa ganda lake ukuaji wake unakuwa kwa kasi sana. Then the same applied katika hii point, then market inakuwa inatembea katika hiyo namna hiyo, kwamba ni impulse correction, impulse correction, impulse correction, inakuwa inatembea katika mustakabali wa namna hiyo. So tunasema it is like instas move au movement kwenye nani hii ambao tunasema ni growth ya insects. Nadhani watu wanakuwa wanaelewa hicho kitu ambacho nakiongelea. Kwa what we see here, kwa hiyo kama tutaona hicho kitu, kama tutakuwa tunaona kitu cha namna hii hapa, kitu ambacho tunakuwa tunakiona, tunaona kitu cha namna hii kwamba hii market inaweza ikaja katika hii point endapo umepata right entry. Kwa watu ambao labda wameingilia katika liquidity ya namna hii hapa, kuna watu ambao wameingilia hapo, kwa expectation zao zipo katika kumufikia katika hilo point, lakini uwe ulishakuwa ndani. Why inside? Kwa nini uwe ndani? Kwa sababu hii market ukisema uingilie hapa itakutesa sana. Unaweza ukajikuta kwamba kama una $10 twako tunaishia hapa. Ndio maana sometimes tunasema it is a hard to trade small capital kuliko wale ambao wana huge capital, kwamba wale wenye mtaji mikubwa ni rahisi sana kutrade sokoni kuliko wale wenye mitaji midogo. Yaani ukitaka kujua mtu ana elimu ni yule ambaye ana trade mitaji midogo na kuipeleka juu, lakini vimtaji vidogo vidogo vinahitaji maarifa marefu sana ili kuvipeleka. Ndio maana kuviunguza ni rahisi sana, kwa sababu ukikosea entry kinakuwa kimeshaenda. One mistake, kwa sababu mistake zipo, you are a human being. Ukifanya mistake tu unaweza ukajikuta kwamba akaunti yako inaishia hapo. A single mistake na akaunti inaishia katika hayo mazingira. Kwa hiyo ulipaswa kuingia hapa. Kama hujaingia, unasubiri kwanza hii market itengeneze impulse, then ikishatengeneza inducement, ambayo tunasema impulse, maana yake tunasema market imetengeneza impulse, nasubiri inducement kama ilivyokuwa inafanya katika haya mazingira. Namaanisha kitu cha namna hii kwamba hii market imefanya impulse then inducement, maana yake tulitakiwa kuingia hapo kwa kufuata hiki kitu hapa ambapo tunasema ni overthrow. Then baada ya hapo imefanya impulse katika hii point hapo, kwa sababu hii haikuvunja hapa, hii previous swing haikuvunja. Kwa hiyo hii tunaitemu yote ni impulse mpaka hapa. Kwa impulse ya namna hii tayari imeshatengeneza hapa, itatengeneza inside swing hapa. Kwa hiyo tulitakiwa tutumie hii kama entry, then market tuende nayo wapi? Tuende naye pale. Kwa kama hii imekuacha, maana kunasubiri hii market ifanye tena inducement kingine, alafu ndio uende nayo wapi? According to liquidity ambazo zitakuwa zimetengenezwa njiani hapo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho na kimaanisha hapo. So this is what we can see here on V50, okay? V50. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukakiona hapa, let us go on 1 hour time frame. Tuone kwamba kwenye 1 hour time frame ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hayo mazingira, katika mazingira ya namna hiyo. Kuna mtu anaandika kwenye group anasemaje? Au alikuwa anasema ya kwake. Huyu ameweka tu analysis. Wow, ameweka analysis, this is good. Ameweka analysis tu. Then now kitu ambacho tunakuwa tunakiona, ndo maana nakwambia ilitakiwa uwe ndani. Angalia hii market ilipotokea, imetokea katika haya mazingira hapa, imetokea katika haya mazingira hapa. Then hii market inaenda sawa sawa. Kwa hapa unakuja kukuta kwamba kwenye 1 hour una mazingira ya kuifikia hii market. Ikifika katika hii tutafanya a certain inducement. Baada ya kufika hapo, kabla hatujafika kwenye target ya day 1, ikifika hapo tutafanya inducement kiasi kwamba hii market itakuja katika hii point hapa kwanza. Then after, kwa nini itakuja hapo? Kwa sababu tuna liquidity engineering hapo. Then itafanya inducement mpaka kuja kufuata liquidity ya certain liquidity huku, then hii market ndipo iende kwenye target za day 1. Kwa hiyo inapofanya inducement huku, wewe ndipo unapofanya nini? Unapofanya entry yako hapo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nakiona kwa V50, ndo kitu ambacho nakiona kwa V50 ambacho kimefanyika hapo. Basi na shaka kila mmoja Ameelewa na amepata kitu. Au kama hajapata basi nimemkumbusha kitu, namna ya kucheza na hizo time frame, namna ya kucoordinate mambo, nimewakumbusha hapo. Basi na shaka kwa siku ya leo vinatosha hivyo vitu. Otherwise labda kama kuna kitu kingine chochote tutawasiliana kwenye grupu hapo na tutawekana mambo sawa, lakini vinginevyo niwatakie hii sijui ni asubuhi njema niwatakie, then tukutane wakati mwingine tena tutakapopata mudi wa kufanya analysis kama hivi. Niwaambie karibuni sana. Kama kuna mtu ana swali unaweza ukauliza kwenye grupu pale, ukajibiwa na mimi au ukajibiwa na mtu yoyote mwingine, au kama ni swali lako ni private sana unaweza ukani DM tu hapo, ukipitia kwenye group na DM tu hapo. Namba zangu zipo kwenye magrupu humo humo, hata YouTube pale kwenye channel yetu zipo. Kwa ni wewe tu utakapoamua kufanya hicho kitu. Niwatakie trading njema, na leo ni Ijumaa, nadhani itakuwa ni Ijumaa njema, Ijumaa yenye withdraw, ili weekend hapa uiandae akili katika kutumbukia tena katika wiki nyingine ambayo inafuata, ili trading zako za mbele zisiwe na shida. Niwatakie siku njema.